Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.
Masaa 15 aliyopita Alikiba alichapisha picha hii kupitia ukurasa wake wa Instagram. Hii ni picha inamuonyesha King akiwa sehemu fulani hivi kwenye game ya pool, huku akiwa ameshikilia fimbo, kumaanisha kwamba na yeye pia ni moja kati ya watu ambao walikuwa wanacheza. Na pia ukiangalia mkono wake wa kushoto unaona kuna nguo za kiume, shati zimepangwa sehemu fulani pale, alafu akaandika caption inayosomwa game changer. Game changer kwa Kiswahili maana yake inakuwa ni mbadilisha mchezo, yani anakuja kubadilisha mchezo, kutoa kwenye upole kuleta kwenye ukali zaidi. Sasa baada ya kuchapisha hivyo, watu mbalimbali wanatathmini hii kauli yake ya game changer, watu wanaichukulia kama AKA nyingine ambayo Alikiba ameamua kujipa, kwa sababu tunamfahamu Alikiba katika majina mbalimbali, King, Alikiba, Papiri, Number One na majina mengine mengi mengi huko Alikiba amewahi kupewa huko before. Sasa baada ya kuandika game changer kupitia ukurasa wake wa Instagram, watu mbalimbali wanatia maoni yao kupitia sema comment kwenye post ya Alikiba. Sasa natamani nisome baadhi ya comment ambazo naziona kwenye ukurasa huu wa King. Hapa kuna huyu mmoja anaitwa Kinega, yeye alicomment Msonobali akamtagi official Alikiba, lakini kuna Festo Kise alisema engo ile ise, alafu akaweka na emoji ya fire. Lakini kuna Kendrick Msodoki, yeye alicomment mastermind. Kuna jeshi la Alikiba amecomment mtu wa maana kabisa. Kuna comment nyingine hapa naona huyu anasema boss, tunaamini wewe utaweza kuchange game hata ya media kwa ukubwa zaidi. Tumechoka kuwekewa media za kifamilia, so tunaamini utakuja kufanya mabadiliko makubwa sana kwenye upande huu. Huyu anasema tajiri, lakini kuna mwingine hapa anasema Alikiba greatest artist button. Kuna huyu anasema Alikiba is handsome than Diamond. Kuna huyu anasema the face of a boss respect. Kuna mwingine hapa amecomment game changer moko tu Diamond ambaye aligoma share 500,000 mnazolipwa na Clouds na kutaka mamilioni, nyie wabuluzwaji leo mnajiita game changer. Hivyo ndivyo alivyo comment huyu. Kuna mwingine hapa amecomment kwamba Alikiba ni mmoja tu, hakuna mwingine. Lakini kuna huyu anasema King kila hatua dua, weka like hapa kama unamkubali official Alikiba. Kuna anasema King Kiba the game changer for real. Kuna huyu anasema jina hili limekaa penyewe kabisa. Kuna mwingine hapa comment from zero to hero. So watu mbalimbali wanatia maoni yao, lakini kubwa ni kama lile nilokuambia kwamba kuna watu wanachukulia hii game changer kama AKA nyingine ambayo Alikiba ameamua kujipa. So tunaendelea kufuatilia kwa ukaribu zaidi tujue nini ambacho kinakuja. Ni wimbo mpya Game Changer wa Alikiba unakuja hivi soon au itakuwaje? Mimi nadhani tutakupa exclusive juu ya yale yote ambayo yatakuwa yakiendelea. Ramadhani imefunga mambo mengi sana. After Ramadhan tunaamini wasanii wana ukali mwingi sana ambao watauonesha. Kuna mambo mengi sana ambayo tutashuhudia kwa wasanii wetu wa Bongo Flava. Alikiba na Diamond Platnumz sasa hivi wana vita pande mbili. Wana vita kwenye upande wa media na wana vita kwenye upande wa muziki. Sasa Alikiba anavyosema ni game changer, hatujajua anakuja kuchange game kwa engo ipi zaidi, lakini kwenye engo ya media ndo bado ameingia, ni mgeni, na huko ndiko watu wengi wanatamani kuona ata perform vipi kwa muda mfupi baada ya radio yake kuwa hewani. Mimi nikuombe tafadhali subscribe YouTube channel yetu, lakini weke maoni yako hapo. Unahisi why King amejiita game changer? Hii game changer imetokana na nini zaidi? Nikuombe usisahau pia kushare kwa wana na kudondosha comment yako litoe pamoja zaidi.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.